Mchana wa leo ni siku Sunday ya mwisho katika mwaka wa 2024. Nadhani nikiangalia hakutakuwa na siku ingine kama ya leo. Haleluya! Na ndio sababu nimeona mkiwa wachangamufu, nimeona mkiwa mnamwimbia Mungu kana kwamba hamtawahi muimbia tena. Amen. Nimeona mkifika kwenye Yesu analala, kwa sababu unajua kwamba unafanya ya kufunga mwaka. Tuketi basi. Vile nimewaambia kwangu uzima iko tele, Kristo ametawala. Majina yangu John Juma. Asubuhi ya leo Bwana ananipenda na ameniokoa. Kwa hivyo sina budi kuzidi kumuinua nikisema yeye ni Mungu ambaye ni Mungu mkuu. Kati ya miungu yote tunatazama na hatuoni Mungu kama yeye, lakini yeye ni Mungu wa pekee, Mungu mwenye nguvu, Mungu ambaye hubadilisha, Mungu ambaye anaosha, Mungu ambaye anafanya vitu ambavyo vilikuwa vimefungwa vikafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo nataka nizungumzie kuhusu vyombo katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vyombo ndani ya nyumba ya Bwana, na vile tuko mahali hapa, ukiangalia kuna vitu tofauti katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo kiti ambayo umekalia ni chombo katika nyumba ya Bwana, na kiko na kazi yake na kiko na maana yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii drama ambayo tunacheza ni chombo katika nyumba ya Bwana, inajulikana kazi yake ni ya kutumbuiza. Hata kifagio katika nyumba ya Bwana bado kiko na kazi, bado ni chombo katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Kwa hivyo nataka niangalie pamoja na wewe katika umakini kuangalia kwamba vyombo gani ambavyo katika nyumba ya Bwana vina faida. Maana katika Biblia imetuambia ya kwamba kuna vyombo tofauti tofauti, hati na kuna vingine viko na heshima, kuna vingine vya dhahabu, kuna vingine vya miti, kuna vingine vya mbao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vyote hutumika katika nyumba ya Bwana. Sasa sijui ni chombo aina gani ambacho kina manufaa sana kuliko kingine. Amen. Paulo aliambia Timotheo ya kwamba vyombo viko vingine vya heshima na kuna vingine ambaye havina heshima katika nyumba ya Bwana na katika hata nyumba zetu zile ambazo tunaishi, vyombo ni mingi sana, lakini wewe ndiye unagharamika ili kuleta zile vyombo ndani ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa imemgharimu mkono wa Bwana kuwa na vyombo vyake katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Huenda wewe pia ni chombo kati ya vyombo ambavyo vinahesabika ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa nataka tuangalie maandiko katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20. Haleluya.
Kama umepata sema amen. Timotheo wa pili 2 mstari wa 20 inasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. 22. Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Mungu abariki andiko.
Bwana Yesu asifiwe. Basi na Naamini ya kwamba umesikia vile hiyo andiko imesema. Imesema ya kwamba katika nyumba kubwa, nyumba ya Bwana ndiyo kubwa, kwa sababu vyumba katika ulimwengu ni vingi. Hata wachawi wanatengeneza vyumba zao, hata waganga wanatengeneza vyumba zao, lakini tumeambiwa katika nyumba kubwa ambaye ndiyo nyumba ya Bwana, ambaye ndiyo siku ya leo umeingia, kwamba havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, lakini kuna vya miti, kuna vya udongo na kuna vitu tabaka mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Basi Biblia imetuambia Paulo alipokuwa akisemezana na Timotheo, kakuja akamuhimiza akamwambia kwamba Timotheo, ndugu yangu, kuna vyombo ambavyo vingine viko na heshima, maana vinatumika kwa kazi ya Bwana, na kuna vingine hata vikae miaka 100 haviwezi kukusaidia, lakini bado viko pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikawa kwamba kuna vya miti na kuna vya udongo, na ukitaka kujua vya miti viko na baraka, viko sehemu ya utumishi, vinatumika. Hii imeundwa kwa nini? Si dhahabu. Amen. Kutoka kwa miti, si ndio? Haleluya.
Amen.
Hii pulpit imetengenezwa kutoka kwa miti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii roof imetengenezwa na miti. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha vyombo vya miti katika nyumba ya Bwana bado viko na heshima, viko na sehemu yake ya kazi, viko na manufaa yake ambayo inafaa Mkristo hata wewe uangalie huo mfano katika vyombo vilivyo vya heshima. Lakini umeambiwa kwamba na ikiwa ya kwamba unataka uwe chombo cha heshima, lazima ujitenge na hao. Haleluya. Hao ni wakina nani? Jiulize ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba ujitenge na hao. Ati kujitenga na hao, yani wale watu ambaye walikataa mambo ya Mungu na wanajaribu kukufuruta urudi katika mambo ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ya kwamba ujitenge na mambo yale ambayo ulishayakimbia, yale ambayo ulishaachana nao, kwa sababu hata Biblia imetuambia kwamba na mjiepushe na tamaa za ujanani, maana wakati ulikuwa kijana ulikuwa na tamaa za kutamani vitu, ulikuwa unatamani ya kwamba nikimaliza masomo nitaenda nitapata kazi, nitakuwa president. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ulikuwa na maono ambayo ulikuwa unataka itimie na ikakuweka mpaka ikawa sasa ni tamaa ambayo Bwana anakuambia jiepushe na tamaa za ujanani. Haleluya.
Amen.
Tamaa za ujanani. Haukukuwa na mipaka, haukukuwa unajua kutofautisha mazuri na mabaya, haukukuwa unatii hata watu wazima, haukukuwa unaona ya kwamba kuna Mungu, kwa sababu wakati ulikuwa kijana, wazazi wanapoleta chakula mezani, ulikuwa unaona ya kwamba imefika mwisho wako. Haukuwa unaona ya kwamba mbeleni kuna mtu ambaye anaitwa Mungu ambaye ndio provider mwenye anasababisha tunapata hichi ambayo tuko nayo. Haleluya.
Amen.
So Biblia imetuambia kuna vyombo ambavyo katika nyumba ya Bwana vilivyo na heshima. Nataka uanze kutafakari ndani ya moyo wako, ndani ya nyumba yako, wewe ni mmoja katika vyombo vya heshima ama vyombo ambavyo vimekataliwa. Chombo cha heshima Ni Mkristo yule ambaye akikosekana nyumba ya Bwana itajulikana ya kwamba kweli hakuingia. Haleluya. Lakini chombo kisicho na heshima ni Mkristo yule ambaye hata asipoonekana, hata tu mchungaji kufikiria kwamba amkumbuke, amuulize kwa nini hujaonekana, hana. Haleluya. Tafakari, jiulize, wewe ni chombo cha namna gani katika nyumba ya Bwana? Unaweza kuwa ni chombo ambacho kinatumika, na chombo cha kutumika si chombo cha kusukumwa, si chombo kile ambacho kinahitaji mpaka lazima uambiwe kwamba piga magoti ndio uombe, funika macho ndio uombe, inua mikono ndio uombe. Chombo ambacho kiko tayari kwa Yesu, kiko tayari kuvunjika, kiko tayari kumtumikia Mungu. Anajua kwamba Mungu ndiyo mwenye uwezo na anatii hata watumishi wa Mungu, kwa sababu amekuwa ni chombo kinachotumika. Akisikia sauti ya mtu wa Mungu akizungumza, anajua kwamba kweli Mungu anazungumza. Haleluya. Lakini ukiwa mtu ambaye ukimaliza mtu wa Mungu akizungumza na unaenda kumkosoa, unaenda unakaa chini, unamkalia vikundi, kaa ukijua wewe ni chombo kisicho na heshima. Haleluya. Basi tumeambiwa vingine viko na heshima, vingine havina. Ati basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha heshima. Haleluya. Ulitoka katika mambo ya dunia, ulitoka katika mambo ya vimila. Ya nini uende tena kukaa chini wanapopanga kufanya vimila? Wewe unaenda unakaa pale, unaenda tena kuanza kupanga na hao. Biblia imekuambia jitenge na hao, kwa sababu imefika wakati kama huu, wengi wao wanakimbia katika maboma, wanaenda kuanza kusafisha makaburi, wanaenda kuanza kufukua makaburi, wakifanya vimila kule nyumbani, ya kwamba ili ati wana sacrifice wale watu walikufa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imekuambia jitenge na hao. Mpendo ambao umeingia katika kanisa la Bwana, tunakuhatarisha ujiepushe na mambo ya kimila, mambo ya kijamii, mambo ya wale watu ambao walifanya vimila kule nyumbani wakafanya vifungo. Siku ya leo unatengwa na hao. Biblia imekuambia kwamba jiepushe nao. Ukijitenga nao ndio utakuwa chombo cha heshima katika nyumba ya Bwana. Tunataka mtu ambaye umeingia mahali hapa iwe ni chombo ambacho kitafanikiwa, isiwe chombo ambacho kitakuwa mzigo katika nyumba ya Bwana. Siku ya leo tunataka uwe chombo ambacho kitainuliwa. Kristo anapokuja kuchukua kanisa, uwe mmoja katika wale watanyakuliwa, isiwe kwamba utabaki katika ulimwengu ukisumbua watu. Haleluya. Chombo cha heshima. Chombo cha heshima. Jiulize wewe ni chombo cha aina gani? Sijui wewe ni chombo ambacho kinatumika wapi? Utumishi wako uko wapi? Hiyo maswali unafaa uanze kujiuliza ndani ya moyo wako. Je, ninapoingia katika nyumba ya Bwana ninampendeza? Na vyombo ambavyo havina heshima ndio wale wasichana ambao wanaingia katika nyumba ya Bwana mavazi isiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wale ambao wanaingia katika nyumba ya Bwana wamechora vitu kila mahali, wameenda wametengeneza hata vitu ambavyo hazifai, ambavyo haziambatani na mahusiano ya Bwana. Haleluya. Kwa sababu si vyombo vya heshima, si vyombo ambavyo viko tayari kutumika. Kijana anaenda anashuka nywele. Haleluya. Tengeneza nywele vizuri sana na anakuja katika nyumba ya Bwana. Hapa sisi hatukuwezi kubali, kwa sababu tutakwambia ukweli na ukweli itakuweka huru, na ikifika ukatai ukweli ni kupotea, utapotea. Bwana Yesu asifiwe. Maana tusipowaambia hii maneno hakuna mahali pengine mtaambiwa. Ni wakati huu ndio unafaa kuambiwa ya kwamba Kwa kujitenga nao na hao utakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, wewe umesafishwa? Wewe umemfaa Kristo? Unamfaa Mungu katika nyumba ya Bwana? Haleluya. Unamfaa kumpendeza Bwana katika nyumba yake. Ulipoingia moyo wako ukiangalia, unampendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hapa ndio tunakuja kupona. Haleluya. Hapa ndio tunakuja. Sema amen.
Amen.
Hapa ndio tunakuja kufanya nini? Kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukifichana ukweli katika nyumba ya Bwana, kule nje hautaambiwa ukweli, maana wanasiasa watakudanganya ya kwamba ni wazuri kuja tufanye siasa. Haleluya.
Amen.
Lakini katika nyumba ya Bwana lazima tuelezane ukweli ili ifike wakati wa kwenda mbinguni, huo njia yako imenyooka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba kilichosafishwa kimfaacho Bwana kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Yaani maana yake unapojisafisha, unapojitakasa, ukajiepusha na dhambi, ukakimbia tamaa ya ujanani, ukakataa mambo ya dunia, hapo ndio utakuwa chombo kilicho chema, chombo ambacho kinakubalika, chenye kinaweza kumpendeza Mungu, kwa ambao umesafishwa kwa ajili ya kazi njema ya Kristo.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya Kristo. Ati lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani. Fuata haki na imani, kijana mpendwa, fuata haki na imani. Wacha kukimbilia mambo ya dunia, maana katika tamaa za dunia zitakufanya utakataa kufuata njia za Mungu. Utaanza kudanganywa huko nje ya kwamba hapa ukifanya hivi tutafanya hivi, ukifanya hivi tutakupatia fedha, na hiyo ndio itakuwa mwisho ambayo itakuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unafuata tamaa ya ujanani. Biblia inakuambia kwamba jiepushe, wachana na tamaa za dunia. Dunia haina lolote. Dunia imejaa maasi, dunia imejaa uzinzi, dunia imejaa usherati, dunia imejaa madawa, dunia imejaa mihangaiko.
Yes. Yes.
Lakini Bwana anakuomba siku ya leo ubadilike, uwe chombo ambacho kitampendeza, uwe chombo ambacho kitamfaa katika kazi yake. Haleluya.
Amen.
Ukafuate haki na imani, upendo na amani. Haleluya.
Amen.
Haki, imani na upendo na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, yani inakupea mwelekeo. Hili neno linakupatia mwelekeo ili uweze kufuata njia ambayo inafaa kumpendeza Kristo. Haleluya.
Amen.
Hakuna njia ingine ila ni njia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati wale wamuitao Bwana kwa moyo safi. Uwe mmoja kwa wale ambao wamuitao Bwana kwa moyo safi. Kuna mtu Mkristo ambao unashiriki na yeye tu anamuita Bwana lakini si kwa moyo safi. Mtu kama huyo ni hatari katika nyumba ya Bwana. Mtu ambaye hana moyo safi katika nyumba ya Bwana, huyo ni sawa na yule mtu ambaye hajamjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu moyo wake kila saa itakuwa inakuwasia mabaya. Ikiona mtu akiinuka inasema ningekuwa mimi. Ikiona mtu akianza kubarikiwa anaanza kuchomeka tu, anasema ya kwamba hapana, ni mimi ningebarikiwa. Siku yako inakuja, usikimbilie wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ati ukafuate haki na imani na upendo na amani na wale wamuitao Bwana kwa moyo safi. Walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, Ukijua kwamba huzaa magomvi. Sikia sasa. Uyakatae nini? Maswali ya upumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maswali ya upumbavu ni ya aina gani katika nyumba ya Bwana? Maswali ya upumbavu. Unaitwa nani? Umetoka wapi? Kabila lako ni lipi? Mbona wewe ni Mteso? Mbona wewe ni Mluhya? Mbona wewe ni Turkana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba uyakatae kwa sababu mwishowe itakuja kuleta magomvi, na ikileta ugomvi, shetani anaingia na anachukua nafasi na anatawanisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ujiepushe na maswali na uangalie ni maswali gani unauliza mtu na wewe unaulizwa gani. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu si kila swali lililo jema katika Mkristo. Basi hiyo vile imetuambia pale juu, ukisoma hapo nyuma inasema ya kwamba na kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wewe ambayo Mungu amekupea neema, umeingia katika nyumba yake, inafaa ujiepushe na uovu ili ya kwamba ukae maisha ambayo yanampendeza Kristo. Haleluya.
Amen.
Na sio tu ati ni siku moja tu hivi na unasema nimebadilika. Kuna viwango polepole. Mungu hubadilisha mtu kiwango kingine, kiwango kingine hadi abadilike ampendeze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka asubuhi ya leo uanze kutafakari maisha yako, uanze kutafakari wokovu wako katika nyumba ya Bwana. Je, unampendeza Bwana? Wewe ni chombo ambacho ni cha kutumika. Wewe ni chombo ambacho kinaweza kumfanya Bwana akabariki kanisa. Wewe ni chombo ambacho kinaweza sababisha malaika wakachukua kanisa na wakainua vile vitu vilivyo vidhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu huenda ikawa wewe ni chombo cha dhahabu, huenda ikawa wewe ni chombo cha fedha, huenda ikawa wewe ni chombo cha miti. Bwana anakuambia siku ya leo ya kwamba ujiepushe na uovu ili ya kwamba uweze kumpendeza. Tusimame juu. Tusimame juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka utafakari katika moyo wako, uanze kukumbuka ya kwamba kwa huu muda wote ambao umekuwa katika nyumba ya Bwana, umekuwa chombo cha kupendeza Mungu ama umekuwa chombo kinachofanya Mungu akasirikie kanisa. Na iwapo ya kwamba ulikuwa chombo ambacho hakina heshima katika nyumba ya Bwana, utafanya nini ili Bwana aweze kukurudia? Anza kumwambia Mungu ili akubadilishe uwe chombo ambacho kitatakaswa na kiwe kinafaa katika kazi ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ametuahidi ya kwamba yule ambaye ataweza kujitakasa na kujitenga na uovu, kujitenga na wale wabaya, huyo ndiye atakuwa chombo ambacho kitampendeza Bwana na kitasababisha hata kanisa liokolewe kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nataka popote ulipo uanze kufikiria ndani ya moyo wako na upaze sauti yako mbele za Bwana, mwambie Mungu akubadilishe uwe chombo ambacho ni cha heshima, uwe chombo ambacho kitakubalika, uwe chombo ambacho kitainuliwa katika nyumba ya Bwana, ile chombo ambacho kinaogopa dhambi, chombo ambacho kinamtii Kristo, chombo ambacho kinafanya Bwana apende kanisa lake, chombo ambacho kitasababisha kanisa hili liweze kusimama, chombo ambacho kitasababisha Bwana asiwe na hasira juu ya kanisa lake. Siri